Wewe uko na nguvu mingi sana. Kama haikutakikana deputy president asaidie vijana, ungeambia polisi wapige risasi juu kwa sababu ni watu ya nyumbani. Lakini wewe unaambia watu polisi muelekeze tear gas kwa hii watu ya nyumbani wajue mimi ni mkubwa. Si lazima upige watu tear gas wajue ni mkubwa, wanajua tayari.
Na mtazamaji, Rigathi Gachagua hatimaye amevunja kimya kuhusiana na maandamano ya Generation Z ambayo yanaendelea hapa nchini Kenya kupinga finance bill ya William Samoei Ruto ya mwaka wa 2024, huku maandamano makubwa yakisubiriwa hapo siku ile kesho, ambapo Wakenya watajitokeza kwa wingi wakiongozwa na Generation Z waendelee kupinga finance bill ya William Samoei Ruto haswa pale kwenye bunge la kitaifa jijini Nairobi. Na mtazamaji, na kulingana vile ambavyo hizi habari zimeweza kuchapishwa pale kwenye mtandao wa Facebook na kenyans.co.ke kuhusiana na Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua amesema ya kwamba "I urge those of us in government who have their stomachs full not to vomit on our people. It is unfortunate that while we are telling people that the government has no funds and is collecting taxes to pay debts, some leaders are carrying money in sacks and dishing it out to Kenyans who have nothing to eat." Kwa hivyo mtazamaji wangu, huo ndio ujumbe kutoka kwa Rigathi Gachagua kuhusiana na viongozi ambao wanatumia fedha za umma vibaya, huku wanaendelea kutoza Wakenya kodi nyingi ama taxes zinazidi kuongezwa kwa Wakenya. Na mtazamaji, na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.